Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Usikubali kitu chochote, kiunajisi moyo wako mpendwa, kiunajisi moyo wako mpendwa. Usikubali mtu yeyote, usikubali.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, na wewe ambaye unaendelea kufuatilia chaneli hii bora kabisa ambayo inakuletea matukio mbalimbali kutoka kila kona ya taifa letu la Tanzania.
Na hao watakwenda zao pekee katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
Leo ni siku ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka wa 2022.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuko katika kanisa la TAG Makongo, The Porters House, kanisa ambalo linachungwa na mchungaji kiongozi Timothy Mwita ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa idara ya muziki na uimbaji.
Katika Jumapili kadhaa tumekuwa na mfululizo wa masomo ambayo yanatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura 24 na ingawa sura hizi zimeshindanishwa kwa namba kwamba kuna sura 24 na sura 25, ukweli ni kwamba yale ambayo yameanza kuandikwa kwenye kitabu cha sura 24 ni mwendelezo ambao unaendelea mpaka kufika kwenye sura 25.
Leo ni siku maalum kabisa. Katika kanisa hili wametembelewa na askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Mtokambali, na sisi tuko mahali hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio yote ambayo yatajiri kutoka katika kanisa hili na kila ambacho askofu mkuu atakwenda kuzungumza na kanisa, lakini pia na Watanzania kwa ujumla.
Kwa hiyo imeundwa katika hali ya kawaida, tunasema sura 24 na sura 25 ni jambo lile lile, mambo yale yale, kwamba ilitakiwa iwe sura moja.
Sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba tunakufahamisha yale yote ambayo yatakuwa yanazungumzwa kutoka hapa. Mimi naitwa Samuel Thomas, nakusihi sana endelea kufuatana nasi kufahamu yale ambayo yatajiri kutoka hapa The Porters House jijini Dar.
Kwa hiyo kutofautishwa kwa namba katika vitabu.